Chaneli yetu Ustadh Shafi Online TV inakwenda sasa kufanya dawa katika vijiji mbalimbali, lakini ina uhitaji mkubwa sana wa vifaa. Kama sasa hivi tunahitaji mkubwa sana wa kifaa cha live ambacho tuwe tunaonyesha matukio live. Tunashindwa kwenda live kwa sababu hatuna vifaa, na kifaa hiko thamani yake kama shilingi milioni 1. Mtu mmoja tu anaweza kusema njoo sehemu fulani uchukue kifaa, lakini bado tunahitaji vifaa mbalimbali vya kutangazia dini, yakiwemo maspika, majenereta, makamera, yote tunayahitaji. Sisi ni waja wenu tuliojitoa katika kutangaza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tutafute kwa namba zetu zinapita hapo chini, sema nina shida na Ustadh Shafi, nitaletewa habari na nitakutafuta inshallah biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla la wa man yudlil fala hadiya la. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Wapenzi ndugu zangu wa Kiislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada rehma kipenzi chake ambaye ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karibuni tena Sema Nami Sheikh Shafi Shomari Pango katika channel ya Ustadh Shafi Online TV, tukizidi kuambizana mawili matatu yatakayotufaa katika dunia yetu, lakini vile vile yatufae katika maisha yetu ya akhira kule tunapokwenda. Ndugu zangu wa Kiislamu, leo nataka nizungumze na nyinyi Waislamu wenzangu. Tusifike mahala tukajisahau kwa maisha ya duniani haya. Ifike mahala kuna baadhi ya watu wao wanaona maisha ya duniani ndiyo maisha ya kustarehe na ndiyo maisha ambayo wameyapatia na ndiyo maisha ya kutafuta maisha mazuri kuishi katika dunia. Imefika mahala mtu anaitumia dunia hii kufanya vile anavyotaka, hususan akishakuwa na mamlaka, akishakuwa na pesa, basi huiona dunia kama kaikumbatia, anaiona dunia kama ya kwake yeye, kwa sababu ana uwezo wa chochote kile kufanya. Niwaambie watu ambao mmehisi mna mamlaka, msifikirie kwa mamlaka yenu kwamba itafika mahala mtaendelea nayo tu mpaka mwisho wa dunia. Kwanza nikwambie, mamlaka ni dhamana tu, cheo ni dhamana tu, ambacho wewe umepewa cheo hiko kama dhamana ya uliopewa. Lakini ifike mahala, chukulia cheo kama koti tu, saa yoyote unaweza ukalivua au ukavuliwa. Haimaanishi kwamba wewe Mungu amekupa nafasi ya maisha yako kuwa na mamlaka ya kuwatawala wengine, ikafika mahala unatumia yale mamlaka kufanya vile ambavyo unavyotaka, kwa sababu hakuna mtu wa kukuuliza. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, Mungu akikupa mamlaka amekupa dhamana kubwa sana ya kuwatumikia watu. Na washairi wanasema, maadama lighairi kama waswala ilaika, lau kama cheo kingekuwa kinadumu, basi hiko cheo wewe usingekipata. Ukikiona cheo kimekufikia wewe, tazama, fikiria nyuma wamepita watu wangapi mpaka nimekipata mimi. Lakini kama ndivyo hivyo na akili yako ikafanya kazi, basi lazima ujitafakari na kujiuliza, basi na mimi hiki cheo mwisho wa siku nitakiacha, watakuja wengine. Lakini isiwe sababu, kwa sababu wewe una mamlaka uliyoyapata ndiyo sababu ya kuwaonea wanyonge, ndiyo sababu ya kuwadhulumu wanyonge, ndiyo sababu ya kuwafanya kile ambacho unachokiona kwako ni sahihi kuwafanyia wanyonge. Ndugu zangu wa Kiislamu, wanyonge hao watakuja kulalamika mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wewe utakuja kulia siku ya Kiyama Kwa kusema mbele ya Mwenyezi Mungu, halaka anni sultania, kwamba cheo changu mimi kimeniangamiza katika maisha haya. Cheo ni dhamana, kuwa mfano mzuri katika cheo ulichokipata. Kama wewe ni mtumishi, hudumia watu vizuri, kwa sababu ndiyo kazi uliyoichagua. Lakini kama wewe ni mtumishi, basi zungumza na watu vizuri, sema na wale watu ambao unawatumikia vizuri. Kama wewe ni askari, basi thibitisha, hakikisha watu hawaonewi, hakikisha na wewe humuonei mtu yoyote. Mama kana ukiwa katika uongozi wako, fanyia kazi kile ambacho kilichokufanya ukae katika kuongoza, hususan kuwatazama wanyonge wanaodhulumiwa, wanyonge wanaonyimwa haki zao, wanyonge wanaonewa, kwa sababu hata wewe cheo hiko siku ya Kiyama Mungu atakuuliza. Kama wewe ni daktari, tumia udaktari wako vizuri, kuwa na huruma, tibia watu, hurumia watu, wasaidie watu, ukitumaini kwamba Mungu kwa huu msaada unaotoa, Allahu Subhanahu wa Ta'ala atakulipa baada ya kufa kwako na atakulipa duniani, hata kama mshahara mdogo unaouona. Lakini zingatia we ni binadamu, zingatia we umeumbwa na Mwenyezi Mungu, zingatia upo katika dunia. Basi fanya kama unafanya wema, na ule wema unaofanya kwa sababu umemsaidia mtu katika maradhi yake, malaika wanakuandikia thawabu, inakuwa sababu ya kuingizwa peponi kwa wema uliofanya katika dunia. Ikiwa we ni daktari, acha ukatili, kuwa na maneno matamu, kuwa na huruma sawa sawa na jina lake la hospitali. Kuwa mkarimu, kuwa na huruma, yote hayo yafanye ukimwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba ipo siku utakutanishwa naye na utakwenda kujibu kwa kile ambacho ulichokifanya katika maisha. Usiweke maslahi mbele. Eka kwamba ipo siku Mungu ataniuliza kutokana na hii elimu niliyokuwa nayo niliifanyia nini kwa wanadamu. Watukufu wa Kiislamu, ikiwa wewe ni kiongozi wa juu unaongoza nchi, basi tambua kwamba dhamana uliyobeba itafika mahala Mwenyezi Mungu atakuuliza. Usikubali. Kwa nini Mungu akakuulize kwa mabaya ya wananchi wako wanaotendewa? Simama, nyoka, kaa katika mstari, zingatia tena, fanya unavyoweza wale unawaongoza wasipate tabu, wala isifike mahala wakaonewa. Mungu atakuuliza. Wanasema haya ndugu zangu, kwa sababu sisi ni wanadamu, hususan sisi Waislamu tunaamini kabisa kwamba Mwenyezi Mungu ametuleta katika dunia si kwa sababu ya kutafuta chochote isipokuwa kutafuta maisha bora ya akhera kule tunapokwenda. Shida iliyokuwepo, si tunadhani duniani ndiyo mahala sahihi pa kuishi, wakati tunasahau kwamba tuliumbwa katika dunia kwa sababu ya kufanya ibada peke yake. Hiyo ndiyo source na hiyo ndiyo sababu ya uwepo wetu katika maisha ya dunia, hakuna sababu nyingine. Na ndio maana unaona katika mapito ambayo tumetokewa kuumbiwa nayo mpaka tunafika katika dunia, Mwenyezi Mungu ndiye aliyetuvusha katika mapito hayo. Sasa ikifika mahala mwanadamu lazima utambue na ukubali kwamba dunia hii si kituo cha kuoneana, si kituo cha kudhulumiana, si kituo cha kunyimana haki, si kituo kwa sababu wewe una mamlaka ukamnyanyasa aliyekuwa chini, aliyekuwa mnyonge. Si kituo cha kufanya hivyo, wala si kituo cha kijibwambafai, wala sio kituo cha kujiona, bali Mtume anasema adunia mazraatul akhira, dunia ni kituo ama dunia ni shamba la kuelekea katika maisha ya akhira. Duniani hapa tunalima. Ukishalima unatakiwa ulime vizuri ili ukavune vizuri. Sasa duniani hapa tunalima, uwe na cheo usiwe na cheo unalima, uwe maskini usiwe maskini unalima, unajiweza hujiwezi unalima. Na kulima kwake ni kufanya ibada ili ukaishi vizuri katika maisha ya huko tunapokwenda. Huwa nasikitika sana kuona watu wanajimwambafai katika dunia, kuna watu wanajisikia katika dunia, kuna watu wanajiona katika dunia, kuna watu hawaambiliki katika dunia, wanajiona wao ni miungu watu kwa sababu ya mamlaka tu waliokuwa nayo. Mamlaka yako yana mwisho, maisha yako yana mwisho, uhai wako una mwisho. Utakwenda kumweleza Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala kwa dhamana aliyokupa nini, kwa nini watu waliteseka kupitia dhamana hiyo uliyokuwa nayo. Watukufu wa Kiislamu, sisi ni mahiti watarajiwa, sisi ni marehemu watarajiwa. Hakuna yoyote anayesikiliza klipu hii inayosema yeye anasema iwe itakavyokuwa mimi kesho nitaamka. Hakuna. Kila mtu anafikiria mwenye akili kwamba vipi ataondoka katika maisha ya dunia. Ndio Mtume akasema mwenye akili anazingatia nini alichokichuma na atakutana nacho baada ya kufa kwake. Kuna maisha baada ya kufa. Tusijidanganye, yapo maisha baada ya kufa. Ukitaka kujua kwamba yapo maisha, yule aliyekuumba akakutengenezea pumzi, yule aliyekuumba akakutengenezea damu, ili mradi uweze kuishi katika maisha ya duniani kwa sababu ya kufanya ibada. Watukufu wa Kiislamu, tumejisahau sana katika ibada. Imefika mahala unawashangaa. Mimi nipo katika magrupu mbalimbali ambayo najua kabisa watoto wa Kiislamu wamejaa, vijana wa Kiislamu wamejaa, lakini unakuta katika yale magrupu kinachozingatiwa, kinachojadiliwa, watu wanajadili siasa, wanajadili mambo yasiyokuwa na maana. Haupati kuona watu wamekaa wanajadili dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanajadiliana tuache kufanya mambo mabaya, tufanye mambo mema. Hauoni vikao watu wanaamrishana mema na kukatazana mabaya. Imefika mahala watu wanaingia kwenye siasa, wanaingia kwenye mipira, wanafanya uhasama ndani ya mipira, wanafanya uhasama ndani ya siasa, vitu ambavyo havina maana yoyote mbele ya Mwenyezi Mungu. Si wakatazi watu kupenda chama wanachokipenda, wala si wakatazi, lakini kuwa chama fulani na chama fulani sio sababu ya kufanya kuanza tena kubomoana, kuanza tena kukejeliana, watu hawaongei. Huo sio Uislamu. Kama maisha ya dunia yapo katika chama, basi kila mtu awe na chama chake, lakini Uislamu uendelee na sisi tusigombane kwa sababu ya vyama, tusigombane kwa sababu ya mipira. Havina maana yoyote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo ni vitu ambavyo vimekufanya tu kutafuta nani atuongoze, lakini isiwe sababu ya watu kupigana, isiwe sababu ya watu kugombana. We kama umekwenda chama hiki, mimi nimekwenda chama hiki, tukutane msikitini, tujadili dini, tuswali. Kwenye siasa kila mtu atamchagua anayemtaka, lakini isipatikane sababu ya watu kuanza kuvunjiana heshima, watu kuleta magomvi, watu kuvunja amani kwa sababu ya vitu hivi. Mimi ninavyoviita kwangu mimi havinisaidii vyovyote kwa maslahi ya maisha ya akhera. Watukufu wa Kiislamu, habari ya kufa ipo na maisha yetu tunayoishi sharti tutakufa. Hakuna yoyote atakaishi milele katika maisha haya, na kule tunapokwenda tutaulizwa dini ya Mungu tuliifanyia nini katika dunia? Vipi Uislamu ulisonga mbele katika dunia? Hakuna anaishi milele katika maisha haya, hakuna atakayedumu milele katika maisha haya. Ukitaka kujua maisha yako yanavunjika vunjika na ipo siku tutakwenda kaburini, ukifika nyumbani kachukue picha uliyopiga mwaka 2000, iweke ukutani ile picha, kisha chukua kioo kibandike sawa sawa na picha, kisha tazama sura yako ya 2024 na mwaka 2000 haviwezi kufanana. Kama 2000 mpaka 24 umebadilika sura, piga hesabu mpaka 2044 Utakuwa katika hali gani? Maisha yetu ni miaka 60, 70 tumemaliza. Tukizidishiwa 80 itakuwa zawadi. Na zawadi ya miaka 80 Mungu hatuachi bure. Zawadi yake ina masharti. Waman nu'ammiruhu nunakisu fil khalqi, tunayempa umri mrefu tunaviunja vunja viungo vyake. Ukiwa na miaka 80, 90 ndipo utatembelea mkongoja. Miaka 100 hujui kinachoingia, miaka 120 hutambui chochote, lakini 60, 70 ndiyo umri aliyoutaja mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad. Hata watu wa serikali wamechukua hilo. Ukifikisha miaka 60 unastafu, umebakisha miaka 3 ya kwenda kaburini. Watukufu wa Kiislamu, haya yote nayasema Waislamu, tusiipende sana dunia. Ifike mahala tuyatoe maisha yetu katika maisha ya akhira, tuyasiyatoe maisha yetu kwa ajili ya dunia. Nani alistahili kuishi Tanzania kama sio Kambarage Julius Nyerere? Nyerere wa nchi hii yuko wapi? Nani alistahili kuishi? Ali Hassan Mwinyi yuko wapi? Benjamin William Mkapa yuko wapi? Magufuli yuko wapi? Wote hawa ni viongozi waliokuwa na mamlaka na waliokuwa na walinzi na walikuwa wanapata kila wanachokitaka, lakini umri wa kurudi kwa Mungu umefika, wanakwenda kujibu nini wamefanya maisha yao ya duniani, nini walichokifanya katika maisha ya dunia. Watukufu wa Kiislamu, niwaombe na kuwaomba, usifikirie umefanya maasi mara ngapi, usifikirie umezini mara ngapi, usifikirie umekwenda kinyume sheria za Mungu mara ngapi. Wewe tubu kwa Mwenyezi Mungu, fanya ibada na Mungu atakusamehe. Watukufu ndugu zangu wa Kiislamu, dunia si chochote, wamal hayatu dunia illa mataul ghurur. Dunia si chochote isipokuwa ni starehe za udanganyifu ambazo hazina maana yoyote. Ukiamua kutafakari dunia, ndipo utaiona kweli dunia ni starehe ambazo hazina maana. Nikupeni mfano wa Islamu. Umiliki kila aina ambacho unachotaka kumiliki. Utakuwa na magari 100, utakuwa na majumba 100, ndiyo nini? Yani faida yake kitu gani? Hata kile chakula unachokula kilo 1.5 umalizi, mbuzi mzima umalizi. Unapolala jumba lote la mamilioni ya pesa, lakini unalala kwenye kitanda kidogo, hakina maana yote. Watukufu wa Kiislamu, na kumbeni, turudieni kwa Mwenyezi Mungu, tufanyeni kazi ya Allah. Wallahi tufanyeni ibada, maisha mafupi sana. Kuna siku tutayaacha maisha haya na tutakwenda katika mwana wa ndani. Bahati nzuri umekuja duniani huna chochote. Ulipofika katika dunia ukatafuta kitu, yani ukatafuta chochote, lakini siku ya kuondoka unaondoka huna kitu, huna chochote. Lakini siku ya kiyama Mungu anakuuliza kuhusiana na vitu ulivyovifanya duniani. Umekuja duniani huna kitu, lakini ukatafuta vitu. Siku ya kufa unaondoka huna kitu. Siku ya kiyama Mungu anakuuliza kuhusiana na vitu. Watukufu wa Kiislamu, ni waombe sana, tufanyeni kazi ya Mungu, tufanyeni ibada, tuache malingo, tuache kujisikia, tuache kujimwambafai, tuache kujiona, kwa sababu tuna mamlaka tu katika maisha haya. Mamlaka yako yana mwisho, itafika mahala utayaacha au yatakuacha. Kikubwa zaidi utayaacha wewe, utakwenda zako kaburini. Marafiki wazako wangapi wameshatangulia makaburini? Ndugu zako wangapi washatangulia makaburini? Lakini jitafakari wewe, kaa chini, fikiria, ulikuwa na nani, ulikuwa na nani, umesoma na nani, rafiki yako nani, lakini leo hawapo, tumeshawapeleka makaburini. Na wewe kuna siku historia yako itasomwa, watu wanakupeleka kaburini. Mtume anasema yusbihu kullu insanu hadithan ba'da, itapapazukiwa kila mwanadamu atakuwa historia baada ya kufa. Historia yako watu hawasomi sasa, historia yako itasomwa baada ya kuwa wewe umekufa. Bali jitahidi historia yako isomwe vizuri, jitahidi historia yako isisomwe vibaya. Watu wafike mahala waseme mzee Saidi kafa, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mungu katuondolea jembe, msikiti kajenga yeye, madrasa kajenga yeye, unachomwambia jambo la dini anafanya, watu wanakusema vizuri. Lakini isifike mahala mzee Umar kafa, watu waseme afadhali bwana, lile jitu fitna, uwaji halina maana, hivi umekufa vibaya na historia yako inasomwa vibaya. Tutende haki ndugu zangu. Hakimu tenda haki, askari Tenda haki, diwani tenda haki, mbunge tenda haki, mawaziri tendeni haki. Kila idara yako uliyokuwepo, unapofanya jambo mtangulize Mungu kwamba ili jambo ninalolifanya ni la muda mfupi, lakini kuna siku nitakwenda maisha ya kaburini na nitakutanishwa na yule ambaye aliyeumba mbingu na ardhi. Nitamwambiaje? Mungu anakupa riski, Mungu anakupa afya, Mungu anakupa kile ambacho wewe unachokihitaji. Empiga hesabu, Mungu angesema punzi zake ulipie, nani angeweza kulipia? Embu piga hesabu, macho haya tunayotazama, Mungu angesema kuna uniti za macho, manake unawekewa dude lina namba namba hapa la kutilia uniti za macho, unatuma kwa malaika 5,000, unapata uniti 6, unalalamika Jibrilu bwana, ila yote uniti 6, unajiwekea, mtu anakuwekea 10, 30, okay, macho yanafumuka. Lakini Mungu hajakufanyia hivyo. Inna hadainahu sabila.